Mamlaka inashikilia watu watatu na kwa tuhuma ya kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao ni Anathat Rashidi Mchongeza, ni binti huyo mwenye umri wa miaka 20, Emmanuel Msakuzi huyu ana umri wa miaka 23, na Kurwa Pazi Shamas huyu ana umri wa miaka 49, almaarufu ni Mama Udodi, ambaye pia ni barozi wa nyumba 50 katika mtaa wa Juaje Kunduchi Pwani. Watuhumiwa walikamatwa tarehe 22 Januari katika eneo la Kunduchi Pwani, Kauzeni, jijini Dar es Salaam, wakiwa na unga unaodhaniwa ni dawa za kulevya aina ya heroin gramu 400. Katika ukamataji huo pia walikuwa na majani makavu ambayo ni bangi kete, kiasi hicho ni sawa na kete 30 za bangi. Maafisa wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya baada ya kufanya upekuzi walifanikiwa kukamata kiasi cha dawa hizo zikiwa zimehifadhiwa ndani ya mfuko wa nailoni. Mamlaka inaendelea kuwashikilia watuhumiwa hao na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Mimi nimekuwa na utaratibu, ingawa kuna baadhi wanapiga kelele, kwani anawaonyesha na wadhalilisha, lakini mahakamani mnaonyesha ili jamii ijue na kuwafahamu. Na hii pia inatusaidia kupata taarifa nyingi wanapowatambua. Naomba muingize. Jamani, wa kwanza hapa nilivyozungumza kwamba ni huyo ndo anafahamika kwa jina la Kurwa Pazi Shamas, ambaye ni barozi wa nyumba 50 katika eneo la Pwani Kauzeni huko. Lakini anayefuatia ni Anadhati Rashidi Mchongeza, ni binti mdogo wa miaka 20. Nafikiri mnaweza mkaona jinsi gani ambavyo tunapambana kizazi kama hiki, mtoto mdogo kama huyu, bibi kama huyo, umri ule, wanajihusisha na biashara hiyo. Lakini huyu mwingine ni Emmanuel, huyu wa miaka 23, na bado ni kijana mdogo ambaye ni nguvu kazi ya taifa. Watu hawa wamekamatwa na heroin na bangi. Jamii tunaipeleka wapi? Kwa katika kipindi cha Novemba mpaka Disemba 2020, mamlaka tumeweza kufanikiwa kufunga mapapa wa dawa za kulevya, ambapo ni mapapa watatu wa dawa za kulevya. Kwanza ilimhusisha mfanyabiashara maarufu sana jijini Tanga, anaitwa Yanga Omar Yanga, maarufu rais wa Tanga, yeye alikuwa akamatiki. Lakini baada ya wenzetu vyombo vya mahakama na sisi baada ya kutoa ushahidi kwa haki na bila upendeleo, ameweza kufungwa miaka 30 jela. Lakini na huyu alikutwa na hatia baada ya kutoa dawa za heroin uzito wa gramu 1052.63. Pili, mahakama kuu ilimkuta na hatia bwana Ayubu Mfaume Kiboko. Huyu mpaka kutoka malalamiko kama kuna baadhi taifa zilizopo ana vijana ambao mpaka sasa hivi wako magerezani China kama 68. Sasa muone jinsi gani ambavyo jamii na watoto wetu wanavyoumia. Na nyinyi kama wajumbe mjaribu kuelimisha jamii na muisupport serikali na mamlaka na staff wa mamlaka katika kupambana hii. Huyu aliweza kuhukumiwa miaka 20 gerezani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 251.25. Lakini nyingine pia ya tatu katika mapapa hao ni raia wawili wa Iran ambao walitiwa hatiani kwa kosa kusafirisha dawa za kulevya aina heroin yenye uzito wa gramu 111.2 katika bahari ya Hindi. Hawa nao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela pamoja na jahazi lao kutaifishwa. Wenyewe walikuja na jahazi kutoka Irani. Muone jinsi gani biashara kazi ilivyokuwa ni ngumu. Lakini maofisa wa mamlaka waliweza kupambana, wameriski maisha yao kupambana baharini na mpaka kuweza kuwakamata hawa na kiasi hicho. Na mahakama ikafanya kazi kamilifu na imeweza kuwahukumu miaka 30. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni mafanikio kwetu sisi kama mamlaka kutokana na kazi iliyofanywa na taarifa ambazo wananchi mnatoa, tumeweza kuhukumu watu ambao hawa ni mfano, na baadhi ya wengine bado tutaendelea kuwakamata na baadhi wako mahakamani.